Naam, na bahati mbaya wanawake wengi maskini wa Mungu ni madhaifu wa imani. Nirudi nyuma kidogo, tunaona hata katika mirathi, anapofariki mzazi, makaka wanapendekeza tugawane mirathi kwa mujibu wa sharia za Uislamu.
Naam. Naam.
Madada anasema baba, ngoma mahakamani, kwa sababu wanajua kwenye Uislamu mwanaume atapewa mara mbili ya mwanamke, pasu kwa pasu, wanakwenda mahakamani.
Atazidi. Wanataka pasu kwa pasu. Naam.
Maskini wa Mungu wanakufuru, wanamkufuru Allah na kuikufuru Qur'ani bila kujijua. Tukirudi sasa, tumechuma pamoja. Huyu anayesema tumechuma pamoja, nyumba anayokaa hakuna hata tofali moja ambayo ameichangia, hakuna chochote alichochangia katika mali za mume wake. Sheria hizi zilizowekwa na binadamu wenzetu, mimi huwa napenda kuiita kwamba ni sheria ni kengeza, ni chongo.
Naam. Naam.
Mwanamke ni mama wa nyumbani, analishwa, anavishwa, kila kitu anafanyiwa na mume, huduma zote.
Anapewa huduma zote na
Mume anahangaika mwenyewe asubuhi hadi jioni, kajenga nyumba, kafungua duka, kafungua mradi huu, eti wakiachana wanasema wamechuma wote.
wamechuma wote.
Lakini mfanyakazi wa serikali akiachishwa kazi hawasemi kwamba kachuma pamoja na serikali, naye wachukue pasu kwa pasu serikalini au kwenye watu binafsi. Sasa unauliza kachangia nini? Pale wakati mko naye kwenye ndoa alikuwa akikupa ushauri na nini. Ina maana marafiki zangu walionipa ushauri katika kujenga nigawane nao.
Wote nigawane nao.
Uislamu unasema mke na mume wakiachana
Naam.
watagawana mali pale ambapo mke kweli amechangia na yeye katika mali zile, ama kwa nguvu zake au kwa pesa zake. Labda mwanamke naye alikuwa ndo anauza lile duka kwa sababu alitoa nguvu yake, iko pale, sawa. Mwanaume atabana mpe anachostahiki. Kama alikuwa akimlipa mshahara mkewe, hana chake, alikuwa anapata cha kwake, alikuwa kazini kama kwa mtu mwingine.
Alikuwa kazini kama ambavyo angekuwa kazini sehemu nyingine.
Kwa hiyo kama mwanamke hajachangia katika ujenzi wa nyumba, hajachangia katika shamba, hajachangia lolote, yote yamefanywa na mwanaume. Mwanaume anapomwacha pale ampe kitoka nyumba kama ihsani, lakini sio kwamba pasu kwa pasu. Hii ni dhulma, anachukua mali ambayo nafsi yake inashuhudia hakuichuma, bali pengine aliikuta.